Ambacho ndugu wawili waligombana. Hawa ndugu, huyu mmoja huyu hajui sababu mi ndugu yangu ninamkosa nini. Basi yule mmoja anshika kani ateta potele ambalo liwalo na liwe, sisemi naye mimi. Huyu mwingine he was very humble, auliza, ajiuliza, mi namfanya nini huyu ndugu yangu? Basi mambo akaendelea kihivyo. Siku moja huyu ambaye ameshikilia kani sana na vita akawa na harusi ya mtoto wake. Sasa watu wote wakaalikwa, majirani, isipokuwa yule ndugu yake hakumwalika. Sasa kukawa katika harusi kuna lima, tukulia Islamic Center. Katika lile lima, huyu ambaye hakualikwa huyu sasa akasema, mi nitakwenda na nitakwenda na sikai kama mloalikwa, mi nitakwenda kama mwenyewe. Akaingia katika harusi. Sasa mambo ya chakula ndio ansimama mbele, ahakikisha kila mtu katika lile lima mpata chakula. Angia kule kwenye masufuria, toka aja fuata wandazi, angalia nani ya kupata soda, mpaka harusi yote ikakoma. Watu wote wamekula vizuri, watu wote wakaisifu wandazi. Hakufanya kitu, akimaliza yakatoka kenda zake. Angalia sifa ya kusamehe, angalia kitu gani kimetokezea. Yule bwana usiku hakulala, yule ndugu yake asikia mlango usiku wabishwa kwake, hodi hodi hodi. Akafungua mlango, akiingia ndani ya nyumba ameanguka chini, yualia, mtaka msamaha, msamehe ndugu yangu, sijui hasadi gani, sijui mambo gani yaliyotupata sisi hapa. Yule hakuweza kulipa uovu kwa uovu. Ndio yule mfano alokuwa Bwana Mtume, yule kijana alosilimu, huyu akauiga ule mfano. Hakuna kupoteza katika wewe kusamehe, hupotezi kabisa. Yule ndugu yake akamuhagi, akataka msamaha, sitarudia tena, kadha kadha kadha, ni fulani aliyotuambia hivi, ni fulani alikuwa akinitia sumu mimi. Lakini sababu ni nini? Sababu hakulipa uovu kwa uovu, alikuwa na moyo wa kusamehe. Yule ndugu yake akageuka. Hivi ndivyo ilivyo kutaka msamaha ni kitu gani? Kwa hivyo vijana ambapo mnakusanyika hapa, ni kitu kikubwa sana ambacho nyinyi mmejitolea kutaka kugeuka ndani. Hino sifa hino mimi kuwa nazo nyinyi, hii sifa tuwe nayo. Siwaambii nyinyi peke yake, nawaambia hivi sifa tuone, uone mageuzi ya maisha yako atakuwa nini, si kwa mwalimu wako, si kwa mzazi wako, si kwa rafiki wako. Hushikilikani wewe ukasema mimi tit for tat, hutafaulu. You will end up, wewe utakuwa na maradhi kama nilivyozungumza. 61% yaambiwa ya kupata maradhi ya kensa ni watu ambao wanamiza mambo ndani, hataki kusamehe kabisa. Kwa hivyo sehemu ya pili, for the sake of your health, kuwa ni mtu ambaye wewe wasamehe. Kwa hivyo kwa ajili ya wakati nataka kuja sehemu ya tatu sasa. Hino ni sehemu ya pili, for the sake of your health, kuwa ni mtu ambaye wawewe kwenye kusamehe sana. Sasa tuko katika relationship, wewe uhusiano na watu. Tushatoka kwa mental power, eh? Tukaja sasa tukaingia health wise katika kusamehe ya kufanya nini wewe maisha yako. Sasa twaja kwenye relationship, wewe ni mtu aina gani wewe Wewe.